Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News. Mimi naitwa Merciful Munuo, tunakuletea updates za baadhi ya habari ambazo zimetufikia kwenye meza yetu mpaka sasa hivi. Mchezaji wa mpira wa kikapu nchini Marekani LeBron James amejiunga na klabu ya LA Lakers ya nchini Marekani inayoshiriki ligi kuu ya kikapu nchini Marekani ya NBA akitokea klabu ya Cleveland Cavaliers kwa mkataba wa miaka 4 ambao unatajwa kwamba una gharama ya zaidi ya milioni 154 za Kimarekani ikiwa ni dola. Nyota mbalimbali wameungana kupitia mitandao ya kijamii kumpongeza LeBron James kwa hatua yake hiyo ya kuhamia LA Lakers akitokea huko Cleveland, ambapo anajiunga na nyota wengine kibao ambao wameshawahi kuichezea klabu ya LA Lakers akiwemo Shaquille O'Neal. Picha mbalimbali pamoja na stories zimetrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha King James akiwa na jezi yake namba 23 ambayo amezoea kuivaa akiwa na uzi mpya kabisa wa LA Lakers. Hii itamfanya LeBron James kuwa mchezaji wa mpira wa kikapu wa ligi kuu ya NBA anayelipwa fedha nyingi zaidi akiwa analipwa zaidi ya shilingi milioni 38 kwa mwaka kwenye ligi ya NBA. Wakati akiwa Cleveland, LeBron James alikuwa analipwa dola milioni 33 akiwa ni nyuma ya Steph Curry ambaye alikuwa analipwa zaidi ya shilingi dola milioni 38 za Marekani akiwa ni mchezaji anayelipwa zaidi kwenye ligi ya NBA. Ukiachilia mbali mkataba na Miami Heat aliyosaini mwaka 2010 ambao ulikuwa ni wa miaka 6, huu hapa unatajwa kwamba ndo mkataba ghali zaidi, lakini pia ni mkataba wa muda mrefu zaidi wa King James tangu ameanza karia yake ya basketball. Tuambie kupitia mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwamba ni yapi maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Jamvi TV. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Merciful Munuo.